Kama unampenda Mungu, weka mikono yako juu, funga macho yako, sema: Ee Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo na nafasi ambayo umenipa ya baraka siku ya leo, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa utanionekania na kuniweka huru katika jina la Yesu. Ee Mungu, sikia maombi yangu, sikia kilio changu siku ya leo katika jina la Yesu. Hebu unaweza ukakaa alafu kaweka mikono yako mbele yako. Weka tu mikono yako namna hii. Inua mikono yako kidogo juu. Ndio. Iweke mikono hii. Kwa sababu ndio inapokea. Si kama unanisikia? Weka mikono yako namna hii. Sogeza juu kidogo. Sogeza juu kidogo. Hii ndiyo mikono yangu. Mikono ambayo umenipa kwa ajili ya baraka katika jina la Yesu. Napandisha msalabani kwako kama ishara ya kuachiliwa baraka na nafasi mpya katika jina la Yesu. Hebu tamkia hiyo mikono sasa. Mwambie Mungu, naomba uitakase mikono yangu. Mungu, naomba mikono yangu ukaitie nguvu. Tamka tu, kwa sababu mikono ndio unaweza ukapeana na mgeni, mikono ndio unaweza ukapeana chakula, mikono ndio unaweza ukapeana chochote kile. Kwa hiyo kuna sababu ya kuombea mikono yako kwa sauti yako. Hebu ombea tu. Endelea kuombea tu hiyo mikono, usikae kimya tafadhali. Endelea kuombea tu. Ndio, endelea kuombea kwa sauti yako. Usikae kimya tafadhali, endelea kuombea. Maana siku ya leo Mungu anahitaji ya kubariki. Lakini omba kwa sauti yako, ombea mikono yako.
Bali ikapate kuwa ni mikono ya kupokea na kuitunza baraka kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Sema amen. Hebu weka tena mikono yako ifanye namna hii. Kaa hapo juu kabisa. Hapo juu kabisa ndio. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kwamba mbingu zimefunguka kwa ajili ya watu wako siku ya leo, kwamba kila kitakachoombwa mahali hapa kitatimia kuanzia tarehe ya leo, kwa kuwa imekuwa ni wiki au ni mwezi wa mwendelezo wa nguvu za Mungu ndani ya madhabahu. Kwanza tunakushukuru Mungu kwa sababu watu wanakuja, wanahudumiwa, wanaondoka wakiwa wamefurahi. Hata kama kulikuwa kuna chuki ndani ya mioyo yao, ile chuki inakuwa imeondolewa na malaika Mikaeli. Kwamba mikono hiyo imekuwa mipya kuanzia tarehe ya leo. Bwana ameondoa kuchakaa katika mikono yako. Ameondoa kuchakaa katika baraka. Nataka nikutamkie sasa, ni wiki ambayo Mungu anaenda kuondoa uchakavu katika kazi ya mikono yako. Mpe Bwana makofi ya shangwe kwa sauti yako. Bado ongeza tena sauti zaidi. Makofi na vigelegele. Jamani, wamama wamepeleka vigelegele. Makofi na vigelegele. Itaeleweka. Sema itaeleweka. Kabisa itaeleweka.
Lewa nguvu ya uchakavu katika mikono, katika biashara, katika kila jambo, uchakavu wote utaondolewa. Na nafasi nyingine ambayo nimepewa ni ya kufuta, imefutwa mambo magumu kwenye maisha yenu, kwa sababu imeonekana jinsi ambavyo mnaweza kuomba wengine na waona kwenye ulimwengu wa roho, japo mmelala kweli, lakini naona jinsi ambavyo mnapambana na maombi. Mwingine akasema hivi, hiki hakijajibiwa, hiki hayo uliokuwa unasema kwamba hiki hakijajibiwa, kila ukisema inaenda, malaika nao wanaandika, malaika nao wanaandika.